Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya. Leo nipo hapa Kitunda Relini katika ukumbi wa Lukolo. Nimealikwa na wanachama wa ujasiriamali Shivuta wakiwa na Uvuki, wapo hapa katika ukumbi wa Lukolo, wana agenda yao ya kununua Coaster 5 inawezekana. Na mgeni rasmi ni dada yangu, ni kijana mwenzangu, binti mpambanaji Jokate Mwegelo, ndio mgeni rasmi leo hapa na atakuwepo hapa. Na mimi Bihimba Nasoro Mpaya nilialikwa kwa mara ya kwanza. Barua ya kwanza ilikuja ofisini kwangu jioni, kesho yake tena saa 7 ikaja tena nini barua, ikaja tena barua, maana yake zilikuja nini barua tatu za mwaliko. Na mimi leo nimefika Bihimba Nasoro Mpaya, mwanaharakati huru Lukuga, nimekuja kuwapa support au akina mama, na mchango wangu nitautoa hapa mbele ya Jokate Mwegelo, nitamsupport anachotoa Mongella na mimi nitatoa Bihimba Nasoro Mpaya. Mimi sina pesa, mimi si tajiri, lakini mimi ni mpambanaji. Pesa zangu zinaingia na kutoka. Na ukiona nimekuja kwa niaba ya leo, nimekuja kuchangia, ujue nilishakaa na kupanga ni bajeti zangu, nataka kuwa support hao watu. Mimi ninatoa michango sehemu mbalimbali. Hadi watu wanashangaa huyu Bihimba ana pesa za aina gani? La hasha. Mimi sina pesa, bali mimi ni mpambanaji, mimi ni mtu wa kupambana. Mimi nina kampuni yangu ya usafirishaji Bihimba Tudo Transport, na magari yangu ya usafirishaji, na mimi ndo mkurugenzi wa kampuni hiyo. Na mimi hizo pesa sijazipata kwa niaba ya urithi, wala sijapewa urithi na familia yangu. Nilipambana, nikajitoa, nikajinyima na nimefika hapa nilipofika. Mimi nitaendelea nikusapoti watu mbalimbali nikiwa katika nafasi yangu ya wanaharakati huru, na leo nimekuja hapa katika ujasiriamali au kina mama, nitawasapoti mchango wangu, nitatoa pesa keshi mbele ya mgeni rasmi. Yote kwa yote, nadhani namshukuru Mungu kwa hatua alionifikisha mimi Bihimba Nasoro Mpaya, ni kijana mtaani, kwa kufikia hatua ya kuletewa na mimi barua za mwaliko katika watu wa jimbo la Ukonga, katika watu wa kata ya Kivule, mtaa wa Kivule. Manake na mimi nimekuwa mtu katika watu. Manake paka unapewa barua mwaliko na wewe unathaminika ndani ya jamii. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe.
Tunaona wanaharakati wengi, wanaharakati huru wengi. Kwa nini Bihimba?
Wanaharakati una tofauti nyingi. Kuna harakati kazi yao wenyewe ni kuikosoa serikali na kusema sema tu. Mimi wanaharakati wangu uko tofauti. Mimi wanaharakati wangu ni wa kusaidia jamii. Wanaharakati wa kusaidia jamii nimejifunza kwa Martin Luther King, yule mpambanaji alikuwa katika nchi ya Marekani. Alikuwa anafanya harakati za kutoa misaada, alikuwa afanya harakati za kuboboja boboja kwa midomo. Mimi nimetenga pesa kwa niaba ya kusaidia jamii na nitasaidia kwa sababu natoa pesa zangu, sio fisadi mimi. Mimi nimesaidia CCM nyingi. Mfano mzuri katika shule yangu, shule ya msingi Serengeti, shule ya msingi Serengeti. Watoto waliomaliza pale wako watoto zaidi ya
Usipite kati. Usipite kati.
waliomaliza darasa la sita, waliomaliza darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Mimi nadhani kuna watoto zaidi ya 7 walikosa uniform, walikosa sare, walikosa mabegi, walikosa viatu. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya niliwapa sare hao wanafunzi wote. Tunakwenda haraka haraka kwenye shule ya Duduma Sekondari walikuwa na ujenzi wa fence. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nilishawakabidhi saruji mifuko 40 tofali 500. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimewakabidhi ni Kivule Sekondari wana ujenzi wa fence, nimewakabidhi mifuko 10 na tofali 500 katika shule hiyo. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti nimewakabidhi shule ya Serengeti photocopy mashine
Kusema wakulia sio watu masina wa matusi matusi.
kompyuta vyenye thamani ya zaidi ya milioni 1.5. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya kwa sasa naongea, ninajenga msikiti huko katika kata ya Chanika. Msikiti unaweza kuingia waumini zaidi ya 500 kupitia pesa zangu mwenyewe, kupitia hela yangu mwenyewe. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimejenga madrasa za watoto wa dini ya Kiislamu katika kata ya Chanika. Bihimba Nasoro Mpaya ukimwongelea unamwongelea ni mtu wa tofauti, lakini ukimuona ni mtu wa kawaida, anaishi maisha ya kawaida. Sababu mimi sio fisadi. Mimi na hela yangu ipo kihalali, ipo straightforward, inajulikana, inatambulika. Ni hilo tu.
Watu unaonaga watu kama umepaguza
Kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, juzi tu nyumbani kwangu Bihimba Nasoro Mpaya Patia sadaka ya iftari wakina mama wajane na kina mama wenye matatizo ya viungo vilema zaidi ya kina mama 150. Nimewapatia mchele, nimewapatia tambi, nimewapatia na maharagwe. Vitu hivyo haraka haraka nimegharamikia zaidi ya milioni 1.7. Tukio lilifanyika nyumbani kwangu kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Zaidi ya kina mama